Haithuma jalasu yabqa almakanu ala atharihim atra. Wa salatan wa salaman ala habibina wa mustafana Sayyidina Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, farham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Mautu lulamai bidayatul hayati lahum, kufa kwa wanachuoni ndio mwanzo wa maisha yao. Ndugu zangu, mnasaba huu yashasema maneno mengi, maneno yote yakieleza manaqib na fadhila za alalimu alallama addarakatu nihrir Sheikh Hamdan rahmatullahi alayhi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amfunike na rehema zake, na Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa ilmu yake na asrari zake. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, baada ya hapo wakawa na msimamo wa kile walichokisema ambayo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, wakati ambao roho zao zinatoka watu wale hushukiwa na malaika. Malaika wanawaambia msiogope mnapokwenda, mnapokwenda ni pazuri, msihuzunike huku mnachokiacha nyuma. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndo wasaidizi wenu na ndo wasimamizi wenu katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo Sheikh Hamdan rahmatullahi alayhi yeye ameingia katika bishara hii na katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu. Lakini si hivyo tu, ameingia katika maneno mengine ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema minal mu'minina rijalun, warijalu huna sifa. Mwenyezi Mungu anasema katika waumini wako wale ambao wamefikia viwango vya kumridhisha Mola wao, faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah, wapo katika waumini wale ambao wameyasadikisha wale ambao wamemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo katika wao waliokufa na wapo katika wao ambao wako hai, lakini zile azma zao wao hawatozivunja maadamu wamewekeana ahadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko mtu ameshaweka ahadi na Mungu, ya Rabbi, siku ukiniruzuku pesa bilioni 1 milioni 500 yote nitaitoa tabarruan, nitaitoa sadaka, watu waitumie, watu wafaidike nayo, watumikie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema watu hao wapo, wama badalu tabdila, hawakubadilika na hawatobadilika watu hao. Nini kimewafikisha hapa akina Sheikh Hamdan mpaka leo tunakaa tunawataja? Madha nini? Watu hawa walikuwa wakweli pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ulimsikia anatajwa, anafika alipofika, asili yake mtu huyo alikuwa na ukweli yeye pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila unayemsikia kaharibikiwa sana, mtu huyo alikuwa mjanja kupitiliza na alikuwa mwongo kupitiliza. Ukisikia mtu kaharibikiwa, kakaje anafungwa jela miaka 20, fuatilia maisha yake, alikuwa mjanja kupitiliza mpaka yule ujanja ukamtoa akili. Wewe unashangaa unaona huyu mbona akafanya tukio la ajabu, anambaka mtoto mdogo. Yule alikuwa mjanja sana, alifunga milango, alitafuta kiza cha lazima, akafanya fanya mipango mingi. Ule ujanja wa kupitiliza ukamfikisha sehemu mbaya. Japo wewe utamwona yule mtu alikuwa hana akili, Lakini kila aliyofanikiwa alikuwa maana yake alikuwa mkweli sana pamoja na Mwenyezi Mungu. Na hawa watu wakubwa wakutazama sana kutunga vitabu, wao walitazama kutunga nyoyo za watu na kuzitengeneza. Na si yeye Sheikh Hamdan peke yake. Ukienda Hadharamuti huko mwanachuoni anaitwa Faqihul Muqaddam. Faqihul Muqaddam hajaacha kitabu hata kimoja, lakini yeye ameacha watu, taraka ajyalan tahiratan mutamassikatan billah, ameacha vizazi na ameacha watu walioshikamana na Mwenyezi Mungu. Kwa kumalizia dakika zangu, Alhabib Umar bin Abdurrahman al-Attas, kuna tunasoma ratibu yake, kuna ratibu al-Haddad na ratibu al-Attas. Sasa hii ratibu mwenye ratibu al-Attas Umar bin Abdurrahman al-Attas radhiyallahu anhu, yeye alikuwa ni watu walikuwa wakweli sana pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ilikuwa dhikiri yake kubwa ni la ilaha illa Allah, anaisema kwa siku mara 25,000. Siku moja bwana huyu alikuwa anafanya biashara zake, akachukua tende, kwa sababu kila anachokifanya biashara ilikuwa inakwenda vizuri, mpaka akapata hofu, isiyo mimi Mungu anailipa kabisa, huko kesho nikakosa pepo. Akasema ninachukua tende zangu ninaenda katika mji wa Baghdadi, naenda kuziuza. Baghdadi kuna tende nyingi, hizi zitadoda, nataka zidode tu ili nafsi yangu ipate raha. Yule bwana akabeba zile tende. Sayyidina al-Imam Umar bin Abdurrahman al-Attas amebeba zile tende, kufika katika mji wa Baghdadi akaambiwa, hapa tende hakuna, muda mrefu hapa kupo kukame, hii tende yako tutakupa 1 kwa 10. Akauza zaidi ya ile bei ambayo alitarajia yeye. Yeye alitarajia zibebe kula auze kidogo, akauza zaidi. Akasema tena, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Nini kiwafikisha huku watu wote hao? Sadaqu ma ahadullah alayhi, watu hao walikuwa wakweli pamoja na Mwenyezi Mungu. Kuwa mkweli pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuonyesha dunia kama alivyoonyesha waja wema. Ukiona wewe dunia unaiona jambo kubwa, unaipupia sana, wewe bado katika ukweli wako kuna viwango bado hujafika. Watu wema wote waliona dunia si lolote si chochote, na ndio maana akili zao wakashughulikia sana akhera. Kwa hiyo kwa kumalizia, tuzidi kumwombea mzee na tuchukue mafunzo yake na tuyaweke, na sisi muridi tushikamane na akhlaqi, tushikamane na tabia. Lakini lingine, Sheikh Jongo, nisiposema nitaumwa. Sheikh Jongo, nakupenda kwa ajili ya Allah. Mimi nikikuona, mimi kuna mashekhe wawili nimefitika nao sana kwa kuwapenda. Mmoja yuko Tanzania, wa huwa Sheikh Jongo, mmoja yuko Masri, Sheikh Sharawi rahmatullahi alayhi. Nikiongea mbele ya Sheikh Jongo kwa kweli wanasikia raha sana na wanahesabu ni ijaza. Jazakumullahu khairan wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.